Wahenga wamekuwa na misemo yao wakisema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Hii imetokea kwa striker Black Lion wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Jonathan Sowah, kile ambacho alikifanya kwa maana kuchana picha ya rais wa Young Africans kwa maana Engineer Hersi Said imemletea taharuki kubwa sana kiasi cha kwamba ameamua kuomba radhi. Zimevuja kile ambacho yeye alikizungumza. Mimi nanukuu kile ambacho kimezungumzwa ipo hivi, amesema hivi: najuta sana, natamani siku zirudi nyuma ili nikatae ile mistake niliyoifanya. Nadhani lile suala bado linanitesa moyoni mwangu. Nilichofanya ni kama niliamini maisha yangu yote atakuwa Simba Sports Club. Unajua Hersi ni mtu poa sana, mpaka nilifikia hatua ya kusema ni kama baba kwangu. Nilimaanisha alinisaidia mambo mengi, hata yale ambayo ndugu zangu wasingeweza kunisaidia. Nilijuana naye tulipocheza na timu yake wakati mimi nipo AS Medeama. Baada ya mchezo ule alinifuata akanipongeza, akaniambia natamani siku moja uje kwenye timu yangu. Akanipa project yote ya timu yake. Kwa hiyo nikawa na shauku ya kucheza Young Africans. Tulipokuja Dar es Salaam, kuna moment kubwa zaidi ilitokea hadi nikasema wow, hii ni timu inaonifaa. Siku ile mechi ilipoisha, tupo kwenye basi mimi na wachezaji wangu FC Medeama, nilishangaa umati wa watu ukinishangilia. Baadaye rais wa Young Africans akani DM akaniambia, Sowah, umeona? Nikamjibu ndio. Akasema hao ndio wananchi wanaojua mpira na wanapenda wachezaji wazuri. Baada ya hapo hakukuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Nilijua ubize wa kuipambania klabu yake mpaka nikapata ofa ya kuja Singida Black Stars. Nilimcheki nikamuuliza hii timu vipi? Akasema kubali hiyo ofa, ligi nzuri, timu nzuri, ni timu kubwa hapa Tanzania. Kama utakuwa na wakati mzuri itakuwa rahisi kuja Young Africans. Sikujiuliza mara mbili, nilikubali. Baada ya hapo nilipoona hakuna mwanga wa kwenda Young Africans, ilipokuja ofa ya Simba niliamua kukubali kwa sababu ni timu kubwa zaidi ya Singida Black Stars na ni timu ambayo itanifanya nionekane kimataifa. Ila sasa kilichofanyika kwenye ishu ya utambulisho ni kitu cha ajabu. Mimi sikuwa tayari kuchana picha ya rais wa Young Africans ambaye kwangu ni kama mzazi. Ni kama vile nilijua kitakachotokea huko mbeleni. Msemaji wa Simba alinifosi na vijana wa media wakanishinikiza, hatimaye nikawa nimefanya kilichofanya pale ambapo wengi mmeona nilikosea sana. Popote ulipo Hersi, naomba unisamee, nipo chini ya miguu yako, mimi ni kijana wako. Kunjua moyo ili na mimi nirudi kwenye makali yangu ya kufunga. Hiki ndicho kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana. Sasa mimi nakupa wewe nafasi. Unadhani kweli haya maneno yametoka kwa Jonathan Sowah ama watu tu wamebuni kutokana na kile ambacho anakipitia? Mimi kawaida yangu nachukua taarifa alafu nakuja kukujuza zile za ukweli na uhakika, nakwambia hii ni ukweli na uhakika. Zile ambazo zimetungwa na watu, mimi nakwambia hii huenda ikawa imetungwa na watu. Kwenye hii taarifa bado nafanyia uchunguzi. Siamini kwamba Jonathan Sowah anaweza akafanya kitu kama hichi, lakini wewe unao nafasi, unahisi ni kweli Jonathan Sowah ameandika hiki kitu ama amekizungumza watu wamekiona? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini asante kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha bati za aina mbalimbali. Zipo bati za mgongo mpana, zipo bati za mgongo membamba, zipo zile za mfano wa vigae na zile za matili ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Ipo warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Mimi naitwa Yusuf Ketalambula, the Voice of Miracles. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.